Wachimbaji wa nchi hii wanachimba kwa kubahatisha, na ndio maana kuna wakati watu wanahisi biashara hii ina majini. Anatoka mtu bila mwongozo, anakwenda kutafuta eneo, anachimba, hakutani na mwamba, anaamua kwenda kuuza nyumba, anakwenda benki anakopa, mwisho wa siku vyote vinaenda, anauziwa vitu vyake, anachanganyikiwa, anapita mtaani, anaokota makopo. Watu wasema hii biashara hii haifai, biashara ina madini, ina laana. Hakuna laana, madini ni sayansi ndugu zanguni. Hakuna shortcut, madini ni sayansi. Ili aweze kufanikiwa lazima awe na taarifa. Makampuni makubwa yanayokuja hapa nchini kufanya uwekezaji katika madini, silaha yao kubwa ni moja tu, wanafanya exploration na taarifa, geological report wanaotoka nayo ndio wanaipeleka stock exchange kwa ajili ya kupata mitaji. Ndio uchawi mdogo uliopo hapo. Taarifa ile ile ndio wanaipeleka, na huo ndio utajiri. Ndugu zangu, tukipiga picha nchi nzima, tukawa tuna taarifa ya nchi nzima, tutakuwa tumeukalia utajiri, na huo ndo utajiri wetu sisi kama nchi na ninyi wachimbaji mlioko hapa ndani. Taarifa tutakayoipata ndio utajiri wetu. Wakati nasema madini ni maisha na utajiri, utajiri ni taarifa. Nini kitatokea? Ni kwamba sasa tutapunguza migogoro ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Leo wachimbaji wote wadogo wanakimbilia maeneo ya wachimbaji wakubwa kwa sababu kuna taarifa na wanajua kule hawezi kupoteza fedha yake. Tukikamilisha hii, kila mtu atakaa eneo lake kwa leseni yake, atachimba madini kwake, na sisi lengo letu kubwa ni kuwawezesha Watanzania, STAMICO akiwa shirika kiongozi, Watanzania wawezeshwe wafikie uwezo mkubwa walionao leo GGM, walionao Barrick. Tuna uwezo wa kutengeneza Barrick na GGM za Watanzania ninyi ambao mmekaa hapa. Wale wakina Baraka na wakina Kaniki wamefika hapo walipofika, hakuna mchango mkubwa sana wa serikali wa moja kwa moja, of course katika sera na vitu vingine, lakini wamefika hapo kwa jitihada zao. Hii sasa inakwenda kuwaibua watu wa aina hiyo mamia kwa maelfu, kwa sababu ya taarifa ambayo tutakuwa nayo. Kwa kama kuna jambo la kwanza tunaanza nalo ni hili la taarifa. Na leo nitawaambia ukweli, mimi nilikuwa CEO Informata, mlikuwa mnanishawishi sana nikaongea na mabenki ili waweze kuwakopesha kwa kutumia leseni. Kama kweli nataka kuwa muwazi kwenu, msitaki kuongea siasa, nataka niwaambie ukweli kabisa. Njia nitakayotumia haitakuwa hii ambayo ninyi mmekuwa mkiipendekeza, kwa sababu moja kubwa, sheria za fedha zinatamka bayana, taasisi yoyote ya fedha, lending institution, ikikopesha, yule anayekopeshwa anapaswa kuweka dhamana, kwa maana collateral, yenye thamani ya asilimia zaidi ya asilimia 120 ya mkopo anaouomba, ili mwisho wa siku taasisi ile iwe ina uwezo wa kuweza kurecover. Ukichukua leo mkopo wa shilingi bilioni 1 kwa PML yako, ukidefault, benki akija kuchukua leseni yako hawezi kuuza kupata bilioni 1. Ndio ukweli, kwa sababu haina taarifa, kwa asilimia kubwa haina taarifa. Kwa tukifanya hii high resolution airborne geophysical survey, tunakwenda kujibu hili tatizo. Hamtawapigia tena mabenki magoti, mtakuwa mna taarifa ambayo mna uwezo wa kuipeleka kokote duniani Raise capital, mkawa wakubwa, wachimbaji wakubwa, matajiri, tukajivunia. Kumbe kweli madini ni utajiri wetu, na ninyi ni matajiri kupitia sekta hii ya madini, na jambo hili linawezekana. Kwa hiyo ndo kazi ya kwanza ambayo naanza nayo nchi nzima, na nimejiwekea malengo na nimeweka 2030. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, watakaokuja wataendelea wengine. Inawezekana leo tumejazana pale Mererani kwa sababu tu hatuna taarifa, kumbe hata Tanzanite inawezekana iko nje ya sehemu ya Mererani pia maeneo mengine. Na ule mwamba wataalamu wananiambia extension yake inaendelea mpaka karibu na mkoa wa Tanga, na kazi inaendelea ya utafiti. Ukiwa na taarifa hizi zinakusaidia. Inawezekana leo tunagombana katika eneo kadogo sana, hatuna taarifa. Tukamisha taarifa hii ndio tukajikuta hapa hiyo Tanzanite kumbe sio Mererani peke yake. Tukatawanya wigo na leo mkaachana na mtobozano ulioko kule chini. Kwa ndio kazi yangu kubwa ambayo nakwenda kuanza nayo, kuijengea uwezo GST ifanane na taasisi zingine za kijiolojia duniani kwa sifa na uwezo. Nimewapa siku 30 GST chini ya usimamizi wa katibu mkuu waniletee andiko na nitakwenda nao Wizara ya Fedha. Nataka Wizara ya Fedha wawe wanajicho tofauti na sekta ya madini, na naamini tutaelewana nao. Waipe uzito mkubwa sana sekta yetu. Wanatupa uzito, lakini waongeze uzito mkubwa sana kwa sekta yetu. Walimwambia GST waandike hilo andiko ndani ya siku 30 la serikali iwekeze kiasi gani, na sisi tuwaambie ambacho tunaweza tukakiofa baada ya uwekezaji huo. Kitaalamu wanaita input output model. Mnaweka kiasi gani na nini kitapatikana kutokea hapo. Narudia tena ndugu zangu kusema kama tumepima, kama tumefanya tafiti asilimia 16 tu na mchango ndo huu, tukienda asilimia 70 nchi hii itakuwaje? Hata yale alikuwa anasema Profesa Kishimba ya kama ya kwenye BBT, tushakuwa na taarifa hii, zimekamilika. Tutaanza sasa kugawa hayo maeneo kwa vijana na wakina mama na wazee pia, pamoja na vifaa, inakuwa rahisi. Leo hii profesa anaogopa kuwapeleka maeneo ambayo hayana taarifa. Mmejaza PML nyingi sana mnazo, si ndio? Zaidi ya PML 20,000 na lakini zinafanya kazi PML 400 tu. Ndio kweli, kwa sababu ya tunaishi kwa kubahatisha. No more kubahatisha, ndugu zangu. Tunakwenda kumwezesha GST kuwa na maabara ya kisasa, na nimewapa kazi, nafikiri wiki ijayo wataniletea michoro. Maabara ambayo watu wote wa sekta ya madini wataitegemea. Ili taasisi ya serikali lazima wao ndio watu wa kwanza kutoa taarifa sahihi. Tutakwenda kuwajengea uwezo kwenye maabara, wawe na maabara ya kisasa inayoendana na mazingira ya dunia ya leo. Lakini pia nimewa challenge, nimewaambia katika hiyo waanze kufikiria kuja na geological studio. Lazima tuwepo tuna studio ndani ya GST. Leo wakitaka kupata data ya eneo fulani, QDS fulani, wanaingia store kwenda kupekua kwenye makaratasi.
Kwa hiyo manake ukiingia store ukimaliza uandae na dawa ya mafua, vumbi lililopo. Sasa dunia leo haiko hivyo. Mimi natakiwa nikae ofisini pale niingize tu information iniletee kila kitu pale, baada ya kuhangaika na makaratasi. Nimewapa changamoto hiyo, na wao nimewaambia kama kushindwa wataanza kushindwa wao kabla mimi sijashindwa. Kama kushindwa wataanza kushindwa wao. Lakini pia nikawaongezea katika moja ya mkakati wangu mwingine ni kuwa na museum ya madini ambapo tutaweka madini yetu ambayo yanachimbwa nchi nzima. Kuna watu hawajai kuona gold, hawajai kuiona tanzanite, lakini sisi ndo taasisi kiongozi wa kuyafanya hayo. Kwa tumewapa jukumu hilo pia la kuhakikisha wanalisimamia. Sasa ndugu zangu, kuanzia sasa mtaanza kuiona Wizara ya Madini kuanzia kwenye branding ya mavazi na vitu vingine vyote, ikiwa imebeba ujumbe wa Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Naomba turudie wote kwa pamoja. Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Kwenye maisha mmesikia, kwenye utajiri mmesikia. Kazi kwenu ndugu zangu.